Tukisonga mbele ni kuwa watu wanaoishi na ulemavu wameonekana kutengwa hasa katika kupokea huduma zitokazo kwa serikali. Swala hili limekashifiwa vikali na walemavu katika eneo bunge la Webuye Mashariki ambao wamejitokeza wazi wakitaka kuhusishwa kikamilifu katika miradi inayotekelezwa. Mwanahabari wetu Joyce Tati na mengi zaidi.
Watu wanaoishi na ulemavu eneo bunge la Webuye Mashariki wamelalamikia kutengwa na serikali, wakisema juhudi zao za kutaka kuhusishwa katika mpango wa kugawa mbolea zimegonga mwamba. Wakiongozwa na Christine Simiyu na Mideva Nyongesa, wanasema serikali ya kaunti ya Bungoma inawabagua licha yao kuwa na watoto wanaowategemea.
Watu tunaoishi na ulemavu kweli tumetengwa na serikali. Sisi hatukukaribia. Hata nikiongea hivi nilikuwa huko, wanatuambia kwamba sisi walemavu tuko na mbolea yetu.
Nikuwa miongoni mwa walemavu hawa. Serikali yetu tunawaomba, sisi walemavu wengine tuna uzito sana.
Kupitia kwa mwenyekiti wao Edwin Mulongo, anamtaka gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka kusitisha zoezi hilo hadi watakapohusishwa.
Lakini tukazuiwa, hata wengine wengi hawakuhusishwa kwa hilo zoezi. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kaunti ya Bungoma kwa niaba ya walemavu wangu, walemavu wote na walemavu ambao ninasimamia, ningeomba hilo zoezi lisitishwe hadi pia sisi tutakapohusishwa moja kwa moja.
Wakongwe pia kutoka eneo hilo wakiongozwa na Paul Nyongesa na Julius Mulukulu wanasema kuwa viongozi wanaosimamia zoezi la kupiga msasa shughuli hilo wanaendeleza ufisadi.
Tena wengine walipata hiyo mbolea na wengine wanajiweza, lakini sisi wazee hatukupata.
Mbolea njia ambayo iligawiwa haikuruhusu.
Joyce Tati, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.